Niondoke naye.
Bana, nipo na wadogo zangu leo, tumekutana kwa mama yetu kwenye mkutano wetu. Yaani wewe ukibaki Dar es Salaam wewe mwanga. Nguli wenyewe wako hapa mjini.
Na wasanii wetu oye!
Unanipoteza. Wewe ukibaki Dar es Salaam wewe mwanga. Angalia huyu akili zake. Nimeamini eti ananipoteza. Wadogo zangu leo watu wako huku. Wewe nani unabaki Dar es Salaam? Alafu watu wa Dar es Salaam wa shamba mna maneno maneno. Sasa wenyewe kuamka saa 6. Hamna akili. Wazungu ukibaki Dar es Salaam wanakuambia make sense and need you. Haupo sawa kiakili. Hongera sana. Nasema Harmonize kutoaga maokoto. Leo mdogo wangu nafurahi. Leo mdogo wangu nafurahi. Leo mdogo wangu muone mnasemaga watu wabaya. Haya, angalia mdogo wangu.
Watu wa maana kabisa.
Harmonize, ulikuwa unamsita baba leo. Angalieni mnasemaga. Mnasemaga angalia leo mdogo wangu. Angalia mdogo wangu. Angalia mdogo wangu. Na mali zote tunazo, kila kitu. Mnaosemaga shukrani ubarikiwe. Mshahara mtu na uchukua Dodoma huko. Miezi 6, hongera ubarikiwe sana. Mshahara mtu fudenge. Mganga Mungu mitishamba imani wasomi hai. Hakuna hata Dodoma kama Dar es Salaam nendeni washamba.
Harmonize kwenye 18 za Dotto Magari. Bana, katika siku hii ya leo basi Harmonize ameweza kukutana na Dotto Magari, na kikubwa zaidi basi Harmonize katika siku hii ya leo basi ilikuwa ni swala zima la angalau la kusalimiana, na mbaya juu ya hilo basi alimuonyesha picha ya mtoto mzuri ambaye anaitwa Abigail Chams, lakini mbaya zaidi Harmonize aliingia kwenye 18 zile zile kwamba lazima aokote, lazima aokote mokoto. Kama unavyojua machawa wengi mjini kwa hivi sasa lengo lao kubwa ni kupata pesa kutoka kwa matajiri wengi wakubwa, especially kwa mfano kama Dotto Magari kwa hivi sasa anajipatia pesa kutoka kwa mastaa tofauti tofauti. Rayvanny ndo kabisa mwanae, lakini Harmonize sio mwanae kiasi hicho. Baba Levo alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye yupo karibu sana na Rayvanny, Vanny Boy kwenye swala zima basi la kupata maokoto. Lakini katika siku hii ya leo basi imekuwa ni tofauti kwamba Dotto Magari huaga anaokota zaidi kwa Rayvanny, lakini leo ameokota zaidi kwa Harmonize, na angalau basi wameweza kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Pesa ni nyingi sana ameweza kuzipata. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio yaliyojiri katika jiji la Dodoma. Dotto Magari, Harmonize, bye bye for now.